Hallelujah. What are the monitoring spirits? Monitoring spirits are forces, both seen and unseen, that seek to monitor our movement, our action, and lives with evil intent ama intention. Monitoring spirit ama roho zinazotufuatilia ni uwezo ambao unaweza kuonekana ama hauwezi kuonekana, lakini uko pale kuweza kutuangalia ili kuangalia movement ama menendo yetu, matendo yetu ama maisha yetu yakiwepo na nia mbaya. Hatufuatiliwi na monitoring spirit kwa sababu ya uzuri ama kutusaidia maono ama kutusaidia maisha ama kutusaidia kufanikiwa, lakini monitoring spirit zinakufuatilia ili ziweze kuona ni jinsi gani unaweza kuwa unafanikiwaga, ni jinsi gani maisha yako yanakuwa na amani, ni nini, ni nguvu gani ambazo unatumia ili uweze kufanikiwa, ili uweze kubarikiwa, ili uweze kutendewa. So ziko pale zinatafuta njia ile ambayo unatumia, aidha zisimamishe hiyo njia ama ziharibu hiyo mipango ama zikuondoe katika hicho kusudi. Na ndio maana monitoring spirit wanaweza kuwa watu ambao wanatafuta siri ya mafanikio yako, siri ya kuendelea kwako, siri ya furaha yako, siri hata ya nguvu zako, siri hata ya jamii yako. Watu wanaweza wakatumiwa na shetani kumonita maisha yako. Watu wanaweza wakatumiwa kumonita familia yako, wanaweza wakatumiwa kumonita biashara yako, kazi, hata maisha, hata jamii, hata promotion zile ulizopata, hata huduma ile unayofanya, wakaanza kumonita. Hata ndoa yako wakaimonita, watoto wako masomo yao wakayafuatilia. Hawayafuatilii ili wakiwa wana furaha, nyusoni zao wanaweza wakaonyesha furaha, lakini mioyoni mwao wanaonyesha huzuni, wana hila katika mioyo yao, na ndio maana wanajaribu kuangalia kwa nini unafanikiwa. Na ndio maana mtu anaweza akakuuliza swali ukashangaa, akakuuliza maisha yako siku hizi yamebadilika, ni kana kwamba hakutamani yabadilike. Anaweza akakuuliza kwa siku hizi katika familia yako mna ndoa, ndoa yenu iko na amani, kwani mnafanyaje? Si kwamba anakuuliza ili apokee idea aende afanikishe yake. Anaweza kuuliza mtu kama huyo hata hana ndoa. Mtu kama huyo anaweza kuwa hata hajaoa hajaolewa, ama mtu kama huyo pia ako na ndoa lakini yake imefeli. Na unaona kana kwamba anakuuliza akiwa na intention ya kupata idea ili apply kwa maisha yake, lakini lengo lake anatafuta njia ya vile kutakuwa na uharibifu. Na ndio maana the same person wakati umefanikiwa umefeli, atakuja atakuuliza, atakuwa ataanza kuongea, alikuwa anajifanya ameendelea, angalia sasa ameenda wapi. Monitoring spirit wanaweza wakakwambia tumekupatia wiki 2, wanakwambia tumwangalie tu mwezi mmoja kama ataendelea kusimama katika wokovu, tumwangalie miezi 6 kama bado atabakia na ile biashara. Hallelujah. Praise be to the Lord. Lengo lao wanatamani uanguke, usifanikiwe. Wanaweza zikatumika pia demonic spirits, agents za washetani, wanaweza wakamonita maisha yako, hautawaona, lakini utaanza kuona manifestation. Saa zingine unaona ulikuwa umefanikiwa, alafu unaenda unaisha, unashangaa ni nini kimekumaliza. Their spirits zilikuwa zinakufuatilia kutafuta loopholes, kutafuta njia, na zinaenda zinafunga. Na ndio maana ni vizuri sana wewe mwanadamu ama wewe muumini usiwe mtu wa rahisi kusema mambo yako ambayo hujayafanya, na hata kama utayasema, angalia ni nani ambaye unayesema kwake, maana si kila mtu anayesikia anaweza akafurahia na kile ambacho umepanga, na si kila mtu ambaye ameona anaweza akafurahia na kile umefanya.
Kuna wale wataona, watatafuta njia ya downfall yako. Kuna wale watasikia, wataamua kufunga. Haleluya! Na ndio maana usio mrahisi wa kusema maono yako, na hata kama utayasema hakikisha umeombewa. Na ndio maana ningalipenda kukuadvise wakati hata Mungu anaposema a prophetic word kwako, usinyamaze katika huo unabii. Enda uombee huo unabii, na ikiwezekana pia usacrifice dhabihu zako kwa huo unabii, kwa sababu umekuwa exposed. Mungu anaposema vile utakavyokuwa, ameexpose watu ambao hawakoko hawajui vile utakavyokuwa. Sasa hii nikija nikisema naona utakuwa na gari kubwa, kila mtu amejua kwamba atakuja kuwa na gari. Kuna wale wazuri wamesikia na wale wabaya wamesikia. Hao wazuri wanaweza wakakusaidia kuomba kufika, na wale wabaya watakusaidia kutopata. Watahakikisha wamefunga hiyo gari usipate. That's why ukisikia unabii kama hao, huo unatafuta njia ya kuutunza ili uweze kuzaliwa. Na njia ya kutunza ni kuombea na hata sacrifice zako na commitment. Yusufu asingelikuwa na vita na ndugu zake kama asingelisema ndoto yake. Siku ile aliposema, alienda kuombea watu wabaya, watu ambao walikuwa na monitor vile atakuwa fail katika ndoto yake. Na ndio maana wanamuona Yusufu anakuja, wanasema tuone yule mwenye mandoto kama yatatimia. Hao ni ndugu tumbo moja. Ni nini walijua kupitia nini? Si kwamba walifunuliwa, si kwamba walionyeshwa ama waliota. Ni Yusufu aliwaambia nimeona, akijua ya kwamba anaambia watu wazuri, kumbe anaambia maadui. So monitoring spirit wanaweza kuwa maroho ama anaweza kuwa watu. Na ndio maana ni vizuri hata unabii ukitolewa, pray for that prophecy, sacrifice because of that prophecy, be committed. Itumikie, tumikia Mungu kwa sababu ya hiyo unabii, usinyamaze. Yusufu alitumikia Mungu, hakuangalia majaribu. Kweli alijiexpose, matatizo yote alipitia, lakini Yusufu alibakia na Mungu. Maandiko yanasema Yusufu alikuwa pamoja na Mungu, alikuwa pamoja kila mahali, akiwa gerezani pamoja na Mungu, akiwepo kwa nyumba ya Potifa pamoja na Mungu, akiuzwa kwa Ismaili pamoja na Mungu, akitupwa katika shimo pamoja na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Yusufu aliamua kukaa na Mungu. Kweli ameexpose maono yake. Kweli nabii amesema kuhusu maisha yako, amesema kuhusu ndoa yako. Umeombea watu wakasikia. Si kila mtu anasikiaga maombi umeombewa atafurahia. Umeombewa utaolewa, baada ya miezi 6 utapokea ndoa. Si kila mtu amefurahia vile umeambiwa utapokea ndoa. Si kila mtu amefurahia vile umeambiwa utainuliwa. Si kila mtu amefurahia vile umeambiwa utapata mtoto. Si kila mtu amefurahia vile umeambiwa utaenda nchi za nje. Elewa ya kwamba kila unabii uliotolewa kwako una wasaidizi na una wauaji. Wauaji ni wale monitoring spirit kuja to silence ule unabii, kuja kuharibu yale maono, kuja kukutoa katika hiyo diversion. Kile ambacho umeambiwa na kuja kukuvunja moyo. Those are monitoring spirit. Zina monitor ameambiwa nini. That's why kuna watu hata wanafuatilia katika mtandao, lakini ni monitoring spirit. Hawafuatilii ili wasikize, wanafuatilia wajue ni washirika wangapi leo wamekuja, ni kina nani na wametoka kanisa gani. Na ndio maana unakuta saa zingine unaenda kwa ibada ya kanisa nyingine, afu Jumapili unafuatwa, unaambiwa na kwa nini nilikuona kwa ibada nyingine, ulienda fanya nini huko? Wewe unafikiri alikuwa anakufuatilia nini? Kumonitor, alikuwa anakumonitor. Halo, ama nasema uongo? Praise the Lord. Unafuatiliwa, unaulizwa, mbona nilikuona ukiombewa? Si vibaya hasa kufuatilia washirika wake, lakini ni vizuri pia kuwafundisha neno la Mungu. Unaweza ukawafuatilia, lakini wafuatilie kwa njia ya kuwatia moyo na kuwafundisha kwa njia, usiwafuatilie kwa njia ya kufanya uadui na wengine. Haleluya, umenielewa? Praise the Lord. Sasa monitoring spirit ziko pale kukufuatilia, na monitoring spirit hazina uwezo wa kujua kile ambacho kiko ndani yako.
Wana uwezo wa kufuata information. They just follow the informations. Yale mambo wamesikia. Wanatafutaga mambo, wanatafuta details, wanatafuta informations. Hawafunuliwagi kama familiar spirits. Nitakufundisha kuhusu familiar spirit utaelewa. They are different between monitoring spirits. Maana familiar spirit hata usipoziambia zitajua. Lakini monitoring spirit zisipojua hazitakujua mpaka zisikize. Na ndio maana kuna watu wanafuatilia ni nini unafanya. Wakishaona kile unafanya ndio wanachukua kile unachofanya ndio watakupiga nacho. Kile umeongea ndio watakufunga nacho. Kile umetenda ndio wataenda nacho. Lakini si kile kiliko ndani yako hakijatoka. Lakini familiar spirit zinaona, zinatambua na zinaweza zikakuambia ukweli wako. Lakini si kwamba zimetokana na Mungu. There are evil spirits from the pit of hell. May God deliver you from those things. I declare, may God deliver you from those demons. Psalms chapter number 56 verse number 5. Psalms chapter number 56 verse number 5 to 6. Maandiko yanaongea kuhusu Daudi vile anavyoongea. Anasema hivi, mchana kutwa wanapotosha maneno yangu, mawazo yao yote ni juu yangu, kunitakia mabaya. Tuanzie tena hapo kwanza, ngoja usiende kwanza. Mchana kutwa wanapotosha maneno yangu. Zaburi 56 mstari wa 5. Wanapotosha maneno yangu, wako pale kuharibu yale mipango, yale maneno ninapanga, wanayapotosha. Mawazo yao yote ni juu yangu, kunitakia mabaya. Kila wanachowaza kukuhusu ni kibaya. Wakiona unainuka wanakuwazia kuanguka. Wakiona unabarikiwa wanakuwazia kufeli. Wakiona umepata wanakuwazia kukosa. Ndoa yako ikiwa na amani wanakuwazia divorce. Na ndio maana mtu anaweza akakuuliza, bado uko na mke wako? Ni kama alitamani aondoke. Bado umeolewa, kwani ulikuwa unataka nifanye divorce? Yaani kuna maswali mengine hata mtu akikuuliza sijui kwa nini unajibuge. Hallelujah. Praise the Lord. Ni sawa na mtu umkute akikula afu namwambia unakula na unamwona ameingiza kwa kijiko kwa mdomo. Yaani ni swali ambalo halina jibu. Bado unafanya kazi na amekuona umetoka kazini. Uko kwa ile ofisi bado na anajua tu kabisa uko kwa. Kwa nini ana, maana mawazo anayokuwazia ni mabaya. Anatamani asikie downfall yako. Asema hata ile ndoa nilihama. Hata ile ndoa ilivunjika. Ile kazi nilifutwa. Na ndio maana anauliza. Kwa nini anauliza kwa njia hiyo? Kwa sababu kuna vile aliwaza mambo mabaya kwako. Kuna vile alikutamania mambo mabaya. Sasa mlango wa 7 wa 6 inasemaje? Hukutanika, hujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa walioniotea ili waniue. Hukutanika, they gather together, wanakusanyika, hujificha ili nisiwaone. Kwa nini hujificha? Kama kweli wako na nia nzuri, mbona wasije nikiwa nimewaona? Wanajificha, wakikusanyika wanajificha. Huziangalia nyayo zangu, wanaangalia hatua zile napiga, wakiangalia biashara kisiri, biashara yake mnaionaje siku hizi? Na ndio maana wanakuuliziaje, yule dada huyo katika ile biashara umeona yanaendelea vizuri? Ile kanisa mnaionaje, inaendelea vizuri? Haji live kukuuliza, anatumia siri, anatumia agent wake ama watu. Mwaonaje ile uchumba bado inaendelea? Monitoring spirit, kuangalia nyayo zako, kwa kuwa wananiotea ili waniue. The agenda ni kuleta downfall kwa maisha yako, kumaliza kile ambacho unafanya, kuharibu ile mipango ambayo umepanga. Monitoring spirit, lazima waangalie nyayo zako.
Lazima uangalie hatua zile ambazo unapiga, matendo yale unafanya, maombi yale unaomba. Na ndio maana watakuuliza ulikoko umeenda wapi kanisani kufanya nini? Kwani watu waenda kanisani kufanya nini? Si ni kuabudu? Lakini lazima ajue tuko tunaenda kuomba. Ni nini mkoko mnaomba? Na bado wewe kwa sababu hauna ufahamu unaendelea kumjibu. Tuko tunaombea kitu fulani. Kwa sababu gani? Wewe unajua kwa sababu gani anakuuliza hayo maswali? Ako na agenda. Lengo lake ni downfall ukose hata hayo majibu. Lengo lake ni downfall hata maisha yako yasiyo mazuri. Na ndio maana Daudi anasemaje? Hukutanika, hujificha, huziangalia nyayo zangu, kwa kuwa wananiotea ili waniue. Hawataki niendelee, hawataki niishi, hawataki mambo yako yawe sawa. These are monitoring spirits. So Daudi ameojua, ameelewa wanaomfuatilia ni kina nani na nia zao za kumfuatilia ziko za aina gani. We need to pray and we need to be very careful. Ni nani aliyekuzunguka? Si kila mtu anakuja kwako amekutolea meno basi ni rafiki yako. Si kila mtu kwako anakuja kukuuliza maswali ni rafiki yako. Kuna wengine ni agents wametumwa kumonitor maisha yako, kumonitor familia yako, kumonitor vile ulipona. Wakawa wanamuuliza yule aliyeponywa na Yesu, je, huyo amekuponyaje? Lakini akawaambia mimi sijui kitu, ninajua aliniambia nisiweke godoro langu niondoke. Hiyo ndo najua, na nikachukua na nikaondoka. Walitamani kujua ni vipi ameponywa, ili wapate sababu, ili wapate suluhisho la kumdhihaki, wapate mambo ya kumaliza. Na ndio maana unastahili kuwa careful na kile ambacho unaongea na kile ambacho unasema. Sasa Judges chapter number 16 verse number 1. Waamuzi mlango wa 16 mstari wa kwanza. Tuanzie hapo mpaka wa tatu. Mstari wa kwanza mpaka wa 4, alafu tutaruka 15 pia. Maandiko yanasemaje? Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Watu wa Gaza wakamwambia ya kwamba huyu Samsoni amekuja huku. Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha, wakisema, na tungojee mpaka mapambazuko ndipo tutamuua. Basi Samsoni akalala hadi usiku wa manane, akaamka katikati ya usiku, akashika milango ya lango la mji na miimo yake miwili, akaing'oa pamoja na komeo lake, akajitwika begani, akazichukua hadi katika kilele cha mlima ulio unaokabili Hebroni. Mstari wa 4 tumalizie. Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Sori, jina lake akimwita Delila. Sasa turudi mstari wa pili, vile anasema watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyu Samsoni amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha. Walikuwa wana monitor the whole night, Samsoni asiondoke. Lengo lao wamalizane naye. Haleluya. Sasa mstari wa 4 tunaona ya kwamba baada ya hapo akapatana na mwanamke mmoja. Baada ya kuondoka katika yale malango akapatikana na mwanamke mmoja. Sasa mstari wa 15, mstari wa 15, mwanamke akaambiwa, akamwambia, wawezaje kusema? Turudi hapo kwanza 14. Twende 15, 15, sawa. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda kwa moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Hatimaye kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila usiku, kila siku, na kumuudhi roho yake, ikabidi ikataabika karibu na kufa. Ndipo akamwambia yote aliyokuwa moyoni mwake.
Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitatoka, nami nitakuwa dhaifu, itakuwa kama wanadamu wenzangu. 18. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatumana mtu akawaita wakuu wa Wafilisti, akasema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia siri yake yote. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakachukua ile fedha mkononi mwao. Naye akamlaza usingizi magotini pake, kisha akamwita mtu akamnyoa vivyo vivyo vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, akamsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakujia. Akaamka katika usingizi wake akisema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. Praise be to the Lord. Maandiko yanasemaje? Alipompata Delila, Delila aliunganika na Wafilisti wakamwambia, enda uchunguze siri ya nguvu zake ambazo zimesababisha akang'oa malango ya mji, ambazo zilisababisha akaua watu maelfu kwa taa ya punda, ambaye akasababisha akamuua simba kama mwanambuzi, ambaye akasababisha akateketeza ngano zote za Wafilisti. Enda uchunguze, monitor ni nguvu gani anatumia, ni nini kinasababisha awe na hizo nguvu. Delila alikuja kama mwanadamu, kumbe ni roho inachunguza, na haikuchunguza kwa sababu ati anampenda, alichunguza akiwa ni adui. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba akamsihi mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka Samsoni akachoka. Naye Delila akamkujia kwa njia ya huruma. Unasemaje unanipenda kana kwamba umenidhihaki siku zote mara tatu hivi, uniambii siri ya nguvu zako? Angalia, kuna kitu kilikuwa kinatendeka. Anamwambia, ukinifunga vichungi vyangu na kamba zilizokauka mimi mtaniweza. Na anamfunga na anaita Wafilisti wanakuja, anawaona wakija, akiimuka anazing'oa. Haoni hayo mambo. Monitoring spirit vile zinazokuja kwako hauwezi ukazijua. Huwa hawakuji wakijionyesha kwamba tumekuja kukumaliza, wanakuja wakikuonyesha smile, wanakuja wakikuambia tutakuwa nawe. Na ndio maana huwa naambiaga watu, mimi watu wale wengi wakija kwangu wakiniambia pasa tutakuwa na wewe milele, huwa naweka question mark, kwa sababu hao wanaweza kuwa ni monitoring. Afadhali usiniambie. Salimia jirani yako, mwambie wewe ndio unaniambia tutakuwa na wewe milele. Muulize tu kwa upole, wewe unaniambiaga? Maana most of them hao ndio wanakujaga kuwa kimbelembele. Niliambia watu Mombasa, usiwahi kiri na kuapa kati mimi maisha yangu yote hii ndio itakuwa kanisa yangu milele. Useme hivyo. Wewe sema nitahudumu mpaka wakati ule Mungu atataka. Lakini useme ati maisha yangu nitakuwa hapa. Nani amekwambia? Unajuaje? Maneno yako shetani anaweza akayatumia ili uvunje hilo agano na kushikia hapo. Wewe sema tu wakati ule Mungu atanisaidia, I will serve God here. Usiweke agano. Agano ni mbaya. Mpaka ulivunje ndio utafunguliwa. Usipolivunja litakutatiza. Usipojifungua litakutatiza. Sasa Delila akamwambia, unawezaje kusema unanipenda huku unanidanganya? Na akaona kweli alimwambia nakupenda. I love you. Mimi nimekupenda Delila. Hakuna msichana mwingine kama wewe. Akamwambia hakuna mwingine na hakuna kitu naweza nikakuficha. Oh, akasema okay, sasa hivi ndio umenifungulia mlango nipate kujua nguvu ya siri yako. Yeye hajui kwamba anataka kujua nguvu za siri. Alidhania labda anajua nguvu za siri ndo azidi kunifanya nini? Azidi kunisaidia nisimame. Kumbe alikuwa anataka kujua the source of his strength ili aendelee kummaliza. Praise be to the Lord. Sasa alipojua, maandiko yanasema kwamba Akapiga simu haraka, akaita Wafilisti, tazama, njooni watu, ameshaniambia siri ya moyo wake. So monitoring spirit zinatafutaga the source of your strength, inatafutaga the source of your blessing. Ni wapi unabarikiwaga? Ni wapi ukifanya jambo unakuta unainuka? Na ndio maana unakuta hata kuna watu wanaweza wakaja kwako kukuvunja moyo, wakiona unaomba sana wanakuja kukuvunja moyo. Wewe nao unaombaga kila saa, kwani hakuna siku umejibiwa? Maana wamechunguza wakajua kupitia maombi huyu ndio anafanikiwa. Sasa wacha tumdiscourage kwa maombi ili asiombe ndo aishi. Wakiona unatoa sana wanakudiscourage hata katika giving. Wewe unatoa toa sana utafilisika na utabakia hivyo hivyo. Wenzako alitoa akafilisika, na akwambii ni nani? Anakutajia wenzako, maana hakuna mtu yote ametumikia Mungu alafu afilisike. Labda alitumikia mashetani. Sasa unaangalia na ni kweli naweza nikaenda, alafu unaacha. Aishajua the source of your strength is your giving. Anakumaliza. Kwa hiyo anajua the source of your strength is commitment. Umejitolea kufagia, kupanga, kufanya nini kanisani, umejitolea. Anakuja na kuvunja moyo. Kwa hiyo sasa ukiona watu kama hao, jua kwamba ni monitoring spirit, zimemonitor maisha yako na zimeshaelewa. Hapo ndipo unapataga ushindi wako, hapo ndipo unapataga kibali chako, hapo ndipo milango yako inafunguka. Sasa wanahakikisha wamezima hiyo milango, wamefunga hiyo milango, wamehakikisha umeacha kufanya kile ambacho unafanya. Wakamuuliza Samsoni, niambie siri ya moyo wako, hii nguvu unatoaga wapi? Kwa nini hata ukifungwa unakata kamba? Kwa nini hata ukizuiliwa unapita? Kwa nini unang'oa malango yote? Ni nguvu gani? Maana hatujaona mtu na uko peke yako. Samsoni akamwambia, sikiza sasa, nakwambia ukweli, mimi tangu nizaliwe sijawahi nyolewa, na nguvu zangu, unadhiri wangu uko katika nywele, na sasa nywele zangu zikiondolewa tu basi mimi nakuaga mwanadamu wa kawaida, sina nguvu tena. Akajifanya, oh, sasa ndio najua kweli umenipenda, sasa ndio najua wewe ndio Samsoni ulio wangu. Samsoni anakazidi kujiekelea tu, akamwambia lala basi, sasa hivi vile umeniniwa na kuruhusu hata kulala kwa miguu yangu. Samsoni akawekwa kichwa akalala, akashikwa shikwa masikio, kausingizi kakakuja. Kadada kakapiga simu fresh, ameshaniambia siri ya moyo wake, njooni sasa. Na mkuja na makasi, hata hakupelekwa kinyozi, walikuja wakamnyoa na makasi, wakamkatakata, alafu wakaanza kumsumbua, akamwamsha. Ndugu akaamka kama kawaida, taamka, si hawa Wafilisti wamekuja, pambane nao ndo watajua mimi nani. Akiamka akijiosha, ameenda. Mungu alishaondoka. Ni nani amesababisha monitoring spirit? Aliyekuwa karibu na Delila. Geukia jirani yako, hii karibu na mimi, wewe ni monitoring ama ni mtu wa sawa? Mwambie hii kukaa karibu na mimi hivi ni kunichunguzaga, unanichunguzaga. Mbona hii maswali yako yameongezeka hivi sasa? Haleluya. Biblia inasema kwamba after that Samsoni akawa useless, akachukuliwa, akang'olewa macho, akapelekwa pale kufanyiwa. Mtu aliyekuwa mwenye mamlaka, aliyekuwa anaogopewa na maadui, sasa hivi anachezewa mpaka na watoto wadogo, maana haoni, hana nguvu tena, Mungu ameshamwacha. Monitoring spirit lengo lake ni kukutenganisha na Mungu, mahali ambapo anajua ya kwamba hii ndio source ya strength zako, huu ndio utetezi wa Mungu wako, atahakikisha wamekuondoa huko. Na ndio maana kuna watu hata wanaondolewa kanisani, unaondolewa katika madhabahu na mtu tu. Wewe unaona amekusaidia, kumbe ni monitoring spirit. Mi ushangaa kama uliokoka, uliokoka peke yako. Na kwa nini ukitaka kuhama kanisa unataka kuhama na wenzako? Kama uliokoka ni peke yako, ulikiri Bwana Yesu nisamehe dhambi, lakini ukirebel unataka urebel na wengine. Geukia jirani yako, acha roho ya monitor. Sema amina. Ni vizuri sana kama una maamuzi, weke maamuzi peke yako, usiwe monitoring spirit. Hutaki kufanya kazi ya Mungu, acha wenzako wafanye, usiwazuie kufanya.
Amen ni moja tu, asante. Nasema kama hutaki kufanya kazi ya Mungu, wewe usifanye peke yako, acha wengine wafanye. Usiwe monitoring spirits za kumonitor ni nani anayefanya, ni nani anayeomba, ni nani anayefagia, ni nani anayetumika. Usifanyike kuwa shetani kwa nyumba ya Mungu. Usifanyike kuwa shetani kwa maono ya mwenzako. Usifanyike kuwa shetani kwa huduma ya mwenzako. Kuwa msaidizi, kuwa mtu wa baraka. So monitoring spirits zinakuja. Delila alikuja kwa mikono ya Samsoni, hakuja kumsaidia Samsoni, alikuja kumaliza Samsoni, kwa sababu alikuwa ametumwa na Wafilisti, enda uchunguze. So Delila kukubaliana na Samsoni si kwamba alipenda Samsoni, ni kwa sababu alikuwa kwa kazini. Kuna watu wanaweza kuja kwa maisha yako, si kwamba Mungu ndio amewaleta, ni shetani amewaleta waje wafufule ajenda yao. Na ndio maana wakishamaliza ajenda wanakuacha, wakishamalizana na wewe wanakuacha. Na kufundisha, siku moja Mungu atakusaidia utakuwa mhubiri. Siku moja Mungu atakusaidia utakuwa na kanisa. Na kupatia siri hii. Sio kila mtu anakuja kwa mikono yako kama mshiriki ametumwa na Mungu. Ni wachache hutumwaga na Mungu na ni wengi hutumwaga na shetani. Na ukitaka kujua mtu aliyetumwa na shetani, huwa anatafutaga sababu. Akishapata sababu kwa maisha yako, anahakikisha hiyo sababu anataka kumaliza nayo. Akipata kosa lolote lile, anahakikisha hilo kosa ndo atalitumia kukuharibia. Na akishindwa kukuharibia kwa sababu ya hilo kosa, anajifanyaga amenyenyekea, alafu anarudi. Sikia, ukiwa na mtu katika kanisa ama ile huduma, utakuwa vile anavotoka. Kutoka kanisa si vibaya na kuhama kanisa si vibaya, lakini wakati umehama, vile utabehave ndio itakuonyesha wewe ni shetani ama wewe ni mtu wa Mungu.
Amen.
Ukitoka mahali ndio itakuonyeshaga wewe ulikuwa kwa pepo ama ulikuwa kwa mtu wa Mungu. Kile utasema, kile utakuwa unapigana na yule mtu. Maana kuna mwingine anapata downfall ya kukumaliza, anakumaliza tena si siri, sirini kabisa, wazi, anahakikisha kila mmoja amejua, hata atafuata na hao wengine wakumalize nao. Salimia jirani yako, mwambie usiwe monitoring spirit. Wewe penda kila mtu. Haleluya. Kuna mambo mengine unaweza ukasema kweli. Kwa mfano unataka kufunguliwa, unaweza ukasema umeenda kwa mtu, nilienda mahali fulani lakini kafanyiwa hivi na hivi, nimeomba tu uniombee nifunguke. Sawa. Na ukishasema inaishia hapo. Hiyo si mbaya. Kwa sababu kila mtu utafuta ufunguo. Hata mimi nilipotoka mahali na nikamwambia yule ambaye ananisimamia, hivi na hivi ndio nilifanyiwa, hivi na hivi ndio nilifanyiwa, lakini nimekuja uniombee ili nitoke katika hivyo vifungo. Akaniombea. Lakini haikuwa the talk of my time. Kila saa mpaka nitoe wengine niende niwafuate. Toka huko. Toka huko, huko ni kwa shetani, toka huko. That's not God. Wewe uko ni adui, ulitumwa mahali hapo, monitoring spirit.
Amen.
Na kitu mnafundisha lakini ama mko tu hapa mnangojea nini? Praise be to the Lord. Praise be to the Lord. So Delila alikuja hivyo. Oh Samson, I love you. Naye Samson akasema I love you too. Sasa Delila akamwambia if you love me too, tell me your secret. Ni nguvu gani unatumiaga Samson? Maana nakushangaa, siwezi nikakaa na mume simuelewi. Sielewi vile anang'oa malango. Je, ukija ukinibeba mimi unitupe? Si uniambie nijue. Kwa hiyo nguvu. Samsoni akajaribu kudanganya danganya, lakini akashikwa, akakamatwa vizuri. Umesemaje unanipenda? Ukisikia mtu anasema unasemaje unanipenda, turudi pale 15. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Kumaanisha Samsoni alikuwa anamwambia Delila nakupenda. Akamwambia wawezaje kusema unanipenda na moyo wako haupo hapo? Kumaanisha wewe ni mwongo, upendo wako ni wa unafiki. Sikia vile Samsoni anasema, umenipiga. Turudi hapo hapo.
Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ati unanipenda na hutaki kuniambia ukweli. Ni upendo gani ulionao? Yaani anajifanya kama ameumia, lakini kumbe ndani ya moyo anasema wewe niambie tu, utajua, hujui. Nitahakikisha nimekukamua vizuri vile umewakamua wenzetu kule. Angalia vile anasema Samson 16. Hatimaye kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake, kila siku alikuwa anaamka kumsumbua. Kila mara wakiamka hata usingizini, Samson niambie. Samson utaniambia siri ya nguvu zako. Siwezi kukaa na mtu ambaye simuelewi. Siwezi kukaa na mtu. Kuna siku moja niko Malindi. So nakwambia siri, kuna mwingine nimepitia. So kuna mama mmoja alikuwa ni mhuduma na kama ni mwongozi, kiongozi pia upande wa mama katika department nyingine. So yule mama, pasta wa kwanza aliyekuwa pale alimpatia paka shamba, akamkoa anampatia pesa, na mtoto wake alikuwa na mzungu sijui, akawa anampatia pesa. Sasa lile shamba pasta alilopewa ndio alizika bibi yake. Alipewa shamba kumbe la kuzika bibi. Na alipozika bibi, huyo mama akachukua hilo shamba. Sasa yule mama akawa ananileteaga pesa, akitoka sokoni ananiletea pesa, amezikunja kunja kama makaratasi nyingi, 200, 500, 1000, 150, anazikunja, hazipangi vizuri, hata ananiletea alafu ananifanyia hivi kwa mkono. Alafu anaenda. Hata amekuja kunibariki. Siku moja aliponipatia hivyo, hapo nikamrudishia, nikamwambia sitaki hizi pesa. Chukua pesa yako. Mimi sitakataka ama sitaki uniwekee pesa hivyo. Kama nikunibariki pako kunja kunja hivyo. So yule mama akatoka akaenda akamwambia, huyu pasta nimejaribu kumtafuta kwa njia pesa simpati, hata huwezi ukamjua anakaaje. Ukijaribu kwa urafiki angalau muingiane, at least ujue, hawezi. Nikajaribu, si kama yule mwingine. Oh. Si kama yule. Akaulizwa na yule mwingine, yupi? Nani? Yule tulizika bibi yake. We, hey, niachia jirani yako. Sasa uzuri yule alienda mwambia ni destiny helper. Kuna mtu mzuri akiambiwa mabaya kuhusu anakuleteaga. Ni mzuri sana huyo mtu. Akaniambia, pastor, afadhali umekataa hizo pesa. Kumbe huo ni mtego. Na ni kweli wakati akiwa akinipatia situmii, nasikia nizieke tu zifanye vitu, zilipe stima, sisikii yani hata kuzitumia. Nasikia karoka amekuwa kazito kuhusu. Sikupata siku ile nikazikataa, ndio nikajua kwa nini roho imekuwa ikinikataza nisichukue. Mmenielewa lakini?
Amen.
Anatumia njia zozote monitoring spirit. Na alipoona nimeshindwa akawa haleti tena. Akawa haleti tena. Na sijui hata nasikia alifunga hata biashara wakahama. Second Kings chapter number 6 verse number 11. Second Kings chapter number 6 verse number 11. Maandiko yanasema, basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni yupi, ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Tuendelee. Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uliyoyanena katika chumba chako cha kulala. Akasema, nendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothani. Praise the Lord. Mfalme akatumana achunguzwe Elija yuko wapi, kwa nini anatoa siri? So wakatumana monitoring spirit wajue ni wapi ako, na wakaleta habari, yuko Dothani, yuko Dothani. Huyu ni mfalme. Monitoring spirit haijali wewe ni nani, either you are a prophet, either you are an apostle, either you are a businessman, ama you are wealth.
Bora zipate nafasi ya kukufuatilia. Na hivyo ndivyo watu wengi tunaishi. Unakuta failure inakuja kwa maisha yako, imekuja vipi? Unakuta mambo yako yanakuwa exposed. Kuna mtu mmoja akaniambia, we rudi Kilifi. Nilipoenda Mombasa mara ya kwanza, wakati ule nimeenda kufungua kanisa, rudi Kilifi. Nikamwambia kwa nini? Umekuja kutatiza hali zetu. Kwa sababu gani? Akaniambia rudi, tumekutana kwa garage, kwa service ya gari. Rudi kwa sababu tunajua hata mahali unaishi. Nikamuuliza naishi wapi? Akaniambia unaishi mahali fulani na geti ya nyumba ya kwenu iko hivi, rangi hii. Sasa nimekwambia rudi ama tumalizane naye. Nikamwambia kuishi kwangu ni Kristo, kufa ni faida kwake. Sirudi. Alijuaje naishi wapi? Na amejua paka geti. Nani alimwambia geti? Kama hawakumonitor, kama hawakufuatilia paka mahali naishi, walijuaje? Na ni mtu tumekutana tu kwa service. Mimi sina mazoea naye, lakini yeye anajua mpaka mahali naishi. Anajua mpaka mahali natokea. Amejua mpaka tumekuja kufungua ministry. So zinaweza kuwa spirit za kiroho na zinaweza kuwa spirit za kimwili. Inategemea. Huyu ni mwanadamu alikuja live na ananiambia. Na by the way, mmoja wao alikufa wakati wa corona. Akaondoka akapumzika. Sijui ni katika Bwana ama katika wapi, sijui. Yeye ndo anajua huko mbele mbele. Monitoring spirits. Wakasema nichunguzieni mahali yupo ili nitumane watu wachukuliwe. Wakatafuta mpaka wakajua kwamba anakaa Donatani. Akamwambia mfalme anaishi mahali kunaitwa Donatani. That means ya kwamba alienda akatafutwa. Na ndio maana unakuta kuna jeshi lilitumwa kwenda kumnasa, lakini kupitia uwezo Elijah alikuwa nao, jeshi lote likapigwa na upofu lisimuone. So there are people wanaweza wakamwona. Kuna vitu wewe haujui kama vinajulikana, lakini kuna watu wanavijua. Kuna maisha watu hawajui kama wewe una maisha yako watu unajua kama hayajulikani, lakini kuna watu wanajua. Wamejua vipi? Because they monitor you. They monitor your resources. Wana monitor maisha yako, wana monitor familia yako, hata mahali unaishi unakuwa monitored. May God have mercy on us. And may God cover us by the precious blood of Jesus. Kitabu cha Danieli mlango wa 6 mstari wa 10. Danieli 6:10 mpaka 12. Thank you Jesus. May God deliver you. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kuelekea Yerusalemu. Akampiga magoti mara tatu kila siku, akasali akashukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo. 11. Basi watu wakakusanyika pamoja, wakamuona Danieli akiomba dua mbele za Mungu wake na kusali. 12. Ndipo wakakaribia wakasema mbele za mfalme kuhusu habari za marufuku ya mfalme. Je, hukutia sahihi ya marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ila kwako ee mfalme, atatupwa katika tundu la simba? Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukamia hapo. Sasa turudi 11. 11 inasemaje? Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamwona Danieli akiomba dua mbele za Mungu wake na kusi. Bwana Yesu asifiwe sana. They saw Daniel, walikusanyika wakaanza kumonitor maisha ya Danieli. Kile anachofanya kimekatazwa, lakini anafanya. Kumaanisha kwa walitunga isha. Ukisoma mstari wa kwanza mpaka hapo 10, unaona kwamba ni sheria ilitungwa. Na lengo walilokuwa wanataka, walikuwa wanatafuta makosa ya Danieli, lakini wakakosa makosa yote kwa sababu Danieli alikuwa mwenye haki. Wakasema hatuwezi kumpata Danieli kwa makosa, labda tumpate kwa Mungu wake. Sasa tufanye nini? Tuweke sheria ili aondolewe kuabudu Mungu wake, ndipo tutampata kwa makosa.
Maandiko yanasema kwamba wakatunga sheria wakaipeleka kwa mfalme. Wakasema tunaomba mfalme ukubaliane na mambo yetu. Kwa siku 30 wewe uinue kiungu na watu waabudu huyo Mungu pasipo Mungu mwingine. Na atakaye abudu Mungu mwingine, piga sahihi na uweke muhuri, atupwe kwa shimo la simba. Mfalme akasema ni sawa. Ikapitishwa hiyo. Na wakajua kwamba tumeshapata nafasi ya kumshika. Na ndio maana wakaanza kumfuatilia kile anafanya. Wakaanza kumfuatilia kile anafanya. Lengo lao wanamfuatilia sio kwamba wamtie moyo, wanamfuatilia ili waweze kumzuia asiweze kuomba, asiweze kuabudu Mungu wake. Praise be to the Lord. Monitoring spirit. They are here, there to hinder you. Ziko pale kukuzuia. Sasa nataka niongee maneno mawili matatu alafu tuombe. What monitoring spirit in your life? Ni roho gani ama how can monitoring spirit monitor your life? Ni jinsi gani hizi roho za monitoring zinafuataga maisha yako, ama wanatumiaga roho gani? Ni roho gani zinazotumika kuweza kumonitor maisha yako? Number one spirit ambazo zinatumika ni Satan and his agent. Mashetani na wafuasi wake wanatumika kumonitor maisha yako. First Peter chapter number 5 verse number 8. First Peter, what monitoring you in life? Ni nini kinacho monitor maisha yako? Kinacho monitor maisha yako ni mapepo na maagent wake. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Anazunguka akifanya nini? Akitafuta. Is there to monitor you. Shetani huzunguka zunguka akimonitor maisha yako. So lazima uwe makini katika mambo ya kiroho. Na ndio maana ili ushinde shetani anapokumonitor asikupate, lazima uwepo na Mungu. Na ndio maana anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi anafanya nini? Kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu. So monitoring spirit ziko pale kukutafuta kupitia shetani. Agent wake pia wako pale, na ndio maana unakuta kuna maagent wengi hata kanisani. Tukiwa tunaombaga sisi tunawakamata hata kwa makrusade. Tena anasema tu tulikuwa tumetumwa tuje tuzuie hii crusade watu wasiokoke. Tukuja tumetumwa tuje tuzuie kusiwepo na upenyo. Wengine wanatumwa wanazima stima, wengine wanatuma vyombo vinaungua. That's why wakati tunaenda crusade lazima tuombee hata vyombo, tuvizunguke kwa moto, tuombee hata ule uwanja, tuombee malango ya uwanja. Kwa nini? Kwa sababu wale wanaoingia ni kina nani? Kuna wengine ni maagent wamekuja kusurvey, wamekuja kumonitor. Ni wangapi wataokoka tuwarudishe nyuma? Ni wangapi wataokoka tuweze kumalizana na wao? Ni wangapi ambao watataka kuponywa turudishe uponyaji, wasipone, tunawazuia. Na ndio maana unakuta mtu neno linahubiriwa anatamani kwenda kuokoka, lakini kiroho kinamwambia baki, usiende, usiende kuokoka, watu watakuonaje? Anaanza kukuhubiria usiende, kaa hapa hapa, si lazima uokoke. Ni roho ya monitoring imekuja kumonitor zile roho zitaokoka, maagent sasa zinarusha maroho. Na ndio maana unakuta mtu badala angeokoka anaacha, anasema na nilikuwa katika crusade kidogo niokoke, lakini kiroho kimeniambia nisiokoke. I wish ningeenda kuokoka. Sasa hii kimekuachilia ndio unaanza kuhukumika. Nilikuwa katika crusade na pastor alisema watu walio wagonjwa watoke mbele awaombee. Sijui ni nini kimenizuia nisiingie. Na nikoko niende tu, mimi mwenyewe ninaumwa. Sasa nitampata wapi pastor? Crusade imeisha, ameenda, ndio unaanza kuhangaika. Ndio unakuta wengine wakati tumemaliza crusade ndio unawakuta chini ya madhabahu. Pastor, nimekuja, mimi niko nataka kuombewa. Na wakati pastor ameita watu kuomba hukuja. Ni nini kilikuzuia? Agents. Umeelewa lakini? Na ndio maana hata ukiwa unaenda kanisani, jiombee monitoring spirit zikuzuie. Wakati pastor anasema njooni tuombe, omba, zingine zinakuzuia uombe. Watu wanaomba wewe umeketi. Watu wanamtolea Mungu, wewe unakaa. Unasikia kiroho kinakuzuia usifanye kazi ya Mungu. Kwa sababu unapokuja kanisani, si kila mtu amekuja kufanya kazi ya Mungu. Kuna wale ni monitoring spirit.
Kuna wale ni maagent wanakuja kuangalia ni nini kinafanywa, wanafanya nini, pasta amesema nini, na ni wangapi tutawazuia. Na ndio maana wengine hawatakuzuia, utafanya, lakini ukishafanya wanakufuata na maneno, wanakufuata na maombi ya kinyume. Kwa nini? Kwa sababu they are monitoring spirits na ni agent wa kishetani. Sikia kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 6. Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 6 hadi 11. Praise be to the Lord. May God deliver us from demons. I declare every satanic and their agent be catch fire in the name of Jesus. Wasipate nafasi kwa maisha yetu. Ilikuwa siku moja ambayo hawa wana wa Mungu waliokwenda kujiweka mbele za Bwana, shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza shetani. Umeona, walienda mbele za wana wa Mungu, wameenda mbele za Mungu. Tunapokuja watoto wa Mungu mbele za kanisani, hatujui peke yetu, kuna wengine pia wanakuja na mashetani. Umeelewa sasa? Sasa sikiza, Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Maana hapo si kwake, ni wapi ametoka? Anamuulizaje? Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani. Anazunguka akifanya nini? Anatafuta watu. Si tumesoma First Peter? Nimetoka katika kuzunguka zunguka duniani, katika kutembea huku na huku na humo. We, kazi ya shetani. Hebu ongea jirani yako, mwambie usiwe unatembea tembea ovyo ovyo. Usiungane na huyo jirani. Tumemsoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Usije kuwa ni jirani yako yule. Twende mstari wa 8. Kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu, kuepukana na uovu. Sikiza vile Daudi nani shetani anasema. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Daudi anamcha Bwana bure? Alimuona akimcha Bwana, si ni kweli? Alafu anamwambia unamcha Bwana, anamcha Bwana bure. Wewe humzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi ya mikono yake umeibariki, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Alijuaje shetani? Alijuaje vipi ya kwamba, turudi pale tukotosoma, alijuaje ya kwamba Ayubu amezingirwa na ukingo? Kumaanisha shetani alienda katika maisha ya Ayubu, lakini akakuta amezungukwa, amemonita, akajua kumbe Ayubu amezungukwa. Alafu akaenda pamoja na nyumba yake, kumaanisha alienda kwa nyumba yake pia akakuta imezungukwa. Akasema na vitu vyote alivyo navyo. Akaenda pia kwa mali za Ayubu akakuta zimezungukwa. Praise be to the Lord. Kazi ya mikono yake umeibariki, kumaanisha kuwa anataka downfall ya kazi ya mikono ya nani? Akakuta imebarikiwa, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Akaona Ayubu ameongezeka. Sikia vile anaendelea kusema. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote anayo, naye atakukufuru mbele za uso wake. Anamwambia jaribu kuondoa hizo kinga, ondoa tu hizo vitu uone kama Ayubu hata kukufuru. Nasema nini? Shetani huo yuko pale kumonita, na ndio maana unastahili kuwa makini na Mungu. Unastahili kuwa very careful kile unafanyaga Mungu wewe, kwa sababu shetani yuko pale kumonita maisha yako. Ana monitor, lengo lake ni kukuharibu. Hamoniti ili akutie moyo. Shetani na maagent wake lengo lake ni kukumaliza. Sema amina. Number 2, wale watu ambao wanakumonitor, enemies of your progress. Kuna watu wanaitwa enemies of progress, yaani hawapendi maendeleo kwako. They are there to your downfall. People who are jealous in your success or progress in life and seek to monitor, to find ways to stop you or delay your advance. Yaani wako pale wana wivu. Ukibarikiwa kidogo, unaona amesmile, lakini ndani ya moyo wake amesikia uchungu. Kwa nini anasikia uchungu? Kwa sababu yuko jealous na ile progress unapiga. Nilikwambia juzi kuna mtu mmoja alikuja akaniambia, "Pastor, Nikoko mahali nikasikia watu wanasema kuna pasta anaitwa Pastor Haron anajifanya anafanya makrusade, kuna kanisa watu wanakwendaga ibada. Sijui hiyo itagawanyika lini hiyo kanisa. Mambo mjeri, geukie jirani yako. Nao ni waokovu, ni watu wameokoka, wanasema haleluya, tutaenda mbinguni, sijui na miguu ama na kichwa, na wanasema live kabisa. Sisi tutafanya nini mpaka ligawanyike, watu wasiendege na sifanye hiyo crusade? Na unaona wakati nikijenga hii kanisa, wacha nikwambie, the time nilikuwa najenga kanisa nikapeleka hii jengo, huu mchoro pale kwa county. Kulikuwa na karatasi ya hapa ya balcony vile zinachorwa. Karatasi ya balcony ikang'olewa, ikaondolewa, kabakia na hiyo yetu. Nikamuuliza yule mtu nilimpe, si nilikuwa nimekupelekea kila kitu? Akasema sijui nani amechukua. Hapo hapo kwa ofisi ikaondolewa karatasi ya karatasi, ikabakia tu ya. Nikaambiwa sasa mwezi kujenga hiyo. Bahati nzuri nilikuwa niko na photocopy zote, nikarudisha hiyo nyingine. Nikasema okay, kwa hivyo umepata ni sawa. Ni nani ameiondoa? Na nilizipeleka zikiwa zote. Watu wasiopenda progress. Na baadaye nikafuatilia yule mtu kumuuliza, akaniambia ni mmoja wenu alikuwa huko akatoka. My father, my father. Unaweza kupigana na kanisa ya Mungu kweli ushinde? Ni maana nilimfuatilia, maana Yesu ndo alinisaidia kupata hizo documents zote na nini na nini. Sasa nikamfuatilia tu, nikamwambia, nikamuita mahali tukawa tukunywa chai. Tukakunywa pole pole vizuri. Nataka kujua nani aling'oa hii. Si vibaya kujua, ni vizuri. Information is power. Ukiwa na information unapokea nguvu. Maana utajua kudeal na shetani vile utadeal naye. Akaniambia basi ni mmoja wako yule mlikoko naye huko. Vile aliacha. So hakutaka mjenge. Hata sijui maana siku ya kwanza hata alikuwa anasema nisiipitishe. Sasa niliacha kwa meza, akatoa hiyo karatasi za nje. Yeye hata alikuwa anafikiri labda ametoa hii jengo yote akabakisha, kumbe akatoa kila kandani peke yake. Sasa akaja ashangaa imepitaje. Monitoring spirit, enemies of your progress. Hebu tusome scripture yake. Psalms 37 verse number 32. Psalms 37 verse number 32. Zaburi 37 mstari wa 32. 32. Mtu asiye haki humvizia mwenye haki na kutafuta jinsi kumuua. Mtu asiye haki humvizia. Mtu ambaye aliye hana haki huwa anaviziaga wenye haki. Sasa huyo hakuwa na haki akawa anavizia kanisa la Bwana lisijengwe, kwa sababu haki hamna. Enemy of your progress. Angalia wakati unakuwa na progress, uone vile watu wanakuinukiaga, uone watu vile wanakuongeaga vibaya. Ukianza kupanuka kibiashara, hiyo pesa alitoa wapi? Ni Illuminati, ni Freemason, amejiunga na chama. Na kama nimejiunga na chama, siwe pia ujiunge. Si ni simple. Umeona ni chama kimejiunga ndio unafanikiwa, siwe pia ujiunge ufanikiwe basi. Ni wa shetani. Yaani watu hawaaminiki. Enemies huwa hawaamini kama Mungu anaweza akafanya progress kwa maisha yako. Wanaaminiki ni shetani tu. Sasa niambie, Mungu akufungulie mlango sahi sahi tu. Kwa bahati nzuri Mungu aachilie milango ya fedha tu, alafu kesho ununue gari, uone kama majirani watakuamini tena. Lakini tembea kwa miguu miaka yote. Marafiki, Bwana asifiwe, Mungu akubariki sana. Naona unaendelea vizuri kwa sababu umekuja na miguu. Ngoja uweke Prado hapo nje, vum vum vum. Alitoa wapi? Huyu ndio ile dini. Alafu bahati mbaya tu hata uko unafuga ng'ombe akufe, ameanza kutoa sadaka. Si unaona ng'ombe zimeenda. Ama mtoto wa jirani aanguke avunjike mguu tu. Si unaona? Si tuliwaambia Prado gani? Mbona mtoto wake amevunjika mguu? Na ni ajali kwa mtu yeyote yule. Kwa sababu they are enemy of your progress. Wanahakikisha wanakuvizia ili wakuue. Maana haki hamna ndani yao. Hakuna mtu atakaye mtukuza Mungu. Hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord. Si Mungu akusaidie jamani. I deliver you from the enemy of your progress. Any enemy of your progress, I command them to catch fire. I rebuke their powers. I scatter their mission. I scatter their assemblies. Wamekusanyika kwa njia moja na watawanya kwa njia saba. In the name of Jesus. Hallelujah. Enemy of your progress. Hawapendi ufanikiwe. Ukianza kujenga wanakutafutia maneno. Ukianza kupenya wanakutafutia maneno. Ukipandishwa cheo wanasema umehonga. Kama ni mama unaambia yule bali ni rafiki yake. Mbona amepata cheo na sisi tuko hapa hapa? Enemy of your progress. Hawapendi uweze kufanikiwa. Wanapendaga uwe chini. Milango ikifunguka kidogo tu wanazima maisha yako. May God deliver you. I declare, may God deliver you. Number 3, monitoring spirit, household enemies. Watu wa nyumbani. People who are close to you, they can becoming an instrument of monitoring. Wanaweza kuwa silaha ya kukumonitor. Wengine wanajua na wengine hawajui, na wakatoa siri ya maisha yako kwa maadui zao ama kwa watu maadui. Na ndio maana ni vizuri sana kuombea hata watu wa kwenu wasifanyike shetani, kuombea jamii ya kwenu, makazi, mashangazi, wajomba, unawafunika kwa damu ya Yesu Kristo, wasitumike kama monitoring spirit. Kuna wengine wanaweza kuwa unawaambia mambo yako, lakini wanapoenda kusema, wengine watasema kwa njia ya furaha, lakini kumbe mahali wamesema ni pabaya. Wanasema dada yetu anaenda Ulaya, wao tunashukuru anaenda. Wao wanasema wakiwa na moyo mzuri, lakini yule wanaomwambia he. Na wengine wanasema wakijua kwamba wanataka uharibikiwe. So kuna household enemies, na hao ndio walikuwa upande wa Yesu. Kitabu cha, I think, is it John 13? Hebu weka John 13. John 13:21. Kama si John 13, Matthew 13. Ngoja niangalie. Sikuandika hiyo scripture. Lakini I think 13. John 13:21. Inaongea kuhusu ya, ndio hiyo. Inasema, naye alipokwisha kusema hayo, Yesu alifadhaika rohoni, akashuhudia akisema, amini amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Tuendelee. Wanafunzi wake wakamtazama huku wakiwa na mashaka, ni nani amnenaye? Na palikuwepo mmoja wa wanafunzi wake ameegama kifuani pa Yesu, ambaye Yesu alimpenda. Basi Simoni Petro akampungia mkono akamwambia, ulizi ni nani amtajaye? Uliza ni nani amtajaye? Basi yeye huku akamwelekea Yesu kifuani chake akamwambia, Bwana, ni nani? Basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakaye mtolea tonge na kumpa. Akamtolea tonge, akalitwaa akampa Yuda mwana wa Simoni Iskarioti. Na baada ya hiyo tonge shetani akamwingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. The household enemy. Wako pamoja na Kristo, lakini anampanga vile atamuuza Kristo apate hela. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
The household enemy walimuuza nani? Yusufu. Ndugu zake wanamuona anawaletea chakula, lakini wanaona vile watammaliza asimalize maono yake. Household enemy. Watu wa nyumbani mwako, pray for them, dedicate their lives to God. Ndio maana ni vizuri sana kuombea jamii zetu. Nilikwambia mwezi wa 8 tutakuwa tunafundisha kuhusu family, ili tuanze kuombea families. Dedicate families unto our hands, the hands of God. Tukimwambia Bwana, deliver their family, deliver our families. Maana familia nyingi wengi shetani anaweza kuwatumia. Kuna watu wengi wamezuiliwa kwa sababu ya familia. Unasema maneno yako kwa familia, watu wanayatoa nje kwa maadui. Hata alisema atasimama ubunge, ndugu yetu, Wale anaenda waambia, wanaenda wanamfungia mlango. Akienda akipeleka fomu zake anakataliwa. Na ni mtu wa nyumbani alitoa hiyo siri. Amesema atakuwa na harusi mwezi wa 8. Wanaenda wanafunga hiyo milango. Na ni mtu wa nyumbani amesema utakuwa na harusi. Pray for your families. Nitakufundisha kuhusu extended family, polygamy family, single parent family, aina zote za familia, jinsi ya kuziombea. Maana wewe uliyelelewa katika family, single parent family, kuna maombi unastahili kuomba. Kwa sababu kuna vitu ulikosa kwa maisha yako. Na ndio maana ulilelewa in a single parent family. Kuna sehemu fulani ulikosa parental love, ulikosa. Either ulipata ya mama peke yake ama ya baba peke yake. So katika ulimwengu wa kiroho kuna kitu umekosa. Na ndio maana kuna maombi unastahili kujiombea. Kuna wengine hatukulelewa na wazazi, tulilelewa na mababu na nyanya zetu na mashangazi na wajomba. Kuna stahili vile unastahili kujiombea. Hautaishi maisha ya kawaida. Na kuna yule ambaye alilelewa na wazazi wote wawili. Na pia kuna maisha anastahili na maombi anastahili kuomba. So tunaposema family hatusemei family ibarikiwe. Kuna misingi tunavunja. Kuna wengine tumelelewa katika polygamy family. Una mama mdogo, mama mkubwa, wewe ni mama wanne ndio alikuzaa. Sasa kuna maombi unastahili kuomba ndugu.
Amen.
Ilikuwaje mpaka wakawa mabibi wanne katika hiyo familia? Kuna mlango ulifunguka, ndio maana wakapatikana wanne. Sasa wewe ukazaliwa mwisho. Nakumbuka si mpango wa Mungu wewe, kumaanisha haukuwa katika program ya Mungu katika hiyo jamii. Maana Mungu alitazama only the first wife, ndio Mungu anajuaga.
Amen.
Sasa wewe ni mtoto wa the fourth wife. Wewe unafikiri uko kwa program ya Mungu? You need the mercies of God ndio uishi salama na Mungu. Sasa unaanza kupata idea. Unaanza kupata idea. Lakini wengine tunakaa tu, hakuna wasiwasi, in the name of Jesus, in the name of no. Si kila maombi Mungu atasikiaga. Inategemea wewe ni nini kimekufunga uende kwa njia gani. Mbingu zinatamani only anajulikana, na ndio maana maandiko yanasemaje? Anamwambia Ismaeli hatarithi pamoja na Isaka, maana si mtoto mnadhiri. Ismaeli akoko ni mtoto wa bibi wangapi? Si tusemezane. Mtoto wa bibi wa? Kwa nini Mungu anakubaliana na mke wa Abrahamu? Anasema Abraham, sikize Sara vile anavyosema.
Amen.
Mtoe huyo Ismaeli, hastahili kurithi hapo. Sasa we niambie, usipojua jinsi ya kujiombea na ni mtoto wa mama watatu, utapata kitu? Angalia jirani yako na jicho moja, mwambie hello huko. Praise be to the Lord. So mwezi wa 8 tutakuwa tunaongea kuhusu family, ili tuweze kukomboleka katika family. Tuombee family. Na sisemi uende uhame kwenu. Tutaombea family, rehema za Bwana ziwepo. Maana God is a God of another chance. But mpaka umuendee ukiwa na ufahamu. Umwendee ukijua kwamba naweza kukombolewa. Sema amina. Praise be to the Lord. Hallelujah. Na hiyo ka clip utanikatia tu papa. Alafu tutakituma wakati tufanye introduction ya family. Na Bwana atakubariki. Sawa. So household family wanaweza kuwa adui. Na nyingine wanaitwa spiritual spies. Maspies wa kiroho, yani wachunguzi wa kiroho. Katika ulimwengu wa dunia tuko na maspies wa kimwili, wachunguzi wa kimwili. Na ndio maana tunakuta wale DCI wanakujaga mahali wanachunguza. Anaweza akaja tu amevaa kitu cha kawaida tu, hata kanisani anaweza akaja tu amevaa t-shirt na slippers na ka short tu, yeye amekuja kwa ibada, lakini yuko katika kazi, kuna vitu anachunguza. Haleluya. Na sasa pia kuna spiritual spies wa kiroho wako pale kuchunguza kiroho, wanachunguza, wako tu pale, lakini they spy. Na ndio maana hawa walitumwa na mfalme katika Second Kings chapter number 6 verse 11, wakatumwa na mfalme waende waspy, ni wapi huyu mtu anaishi, mniambie ni wapi anaishi. Wakaenda kuspy, wakaenda kutafuta maeneo anayoishi. Niliwapatia ushuhuda, nilikuwa na mfanyikazi, nimetafuta mfanyikazi wote, wafanyikazi wakawa wamefungwa. Nilipopata mtoto wa pili, kila mfanyikazi nikitafuta sipati, na nilikuwa nimezoea nikitaka mfanyikazi mpaka niombe nifunge.
Nikaomba nikafunga, wamevuzuiliwa. Mpaka siku nikasema, basi leta nitafutie yoyote tu. Niliposema yoyote tu akaja. Yoyote akapatikana siku hiyo hiyo. Yoyote alipatikana siku hiyo hiyo. Tukamtoa hapa tukaenda naye Mombasa vizuri. Wakati tunaenda anajificha ndani ya kiti. Namuuliza nini, kichwa kinauma. Okay, ukunywa Panadol hakuna, nitapona tu. Namwambia anaambiwa na mke wangu, si utafute Panadol kule, tukununulie Panadol. Nitapona. Paka nyumbani, alipoingia kwa nyumba tu paa, mtoto akaanza kulia. Na ni mtoto mdogo ana miezi kama 6 hivi. Analia, hata tukasema labda ni mara ya kwanza hajamzoea. Wiki nzima mtoto analia. So sister yangu akawa na monitor namwangalia, huyu msichana mbona yuko hivi? Wakati anapaka mtoto mafuta anakimbia chooni. Maana mafuta huo nayaombeaga. Hata ile chepe nikawa naiombea. Na iombee iwe ni moto. Sasa akimpaka, kumbe akawa anaona mishale ya moto inatoka kwa macho ya mtoto. Alafu anakimbia, alafu anasema nilikuwa naenda kujisaidia. So hizo tabia zikawa za maajabu maajabu. Alafu alipoingia kwa nyumba mapaka wakaanza kulia ngao, we, wanalia kama sasa kama mapaka wamekuja kutuvisit lini? Na hakunaga mapaka hapa. Nikaombea gate, nikaianoint, nikasema hakutakuwa na mapaka, hawakuja tena. So roho yangu ikaanza kumkataa yule msichana. Mpaka nao na hofu nikimwacha na mtoto. Nikasema Jumapili wacha tupambane kwa ibada kanisani. Akaja kwa ibada kanisani. Akamleta. Nikaitisha watu fire. We kumwekelea mkono. Chwa, akaruka juu alafu akaenda chini. Akawa cobra wa. Kumbe sasa kumketisha kumuuliza, mimi nilikuja hapa sikuja kufanya kazi, nilikuja kuchunguza vile unaombaga. Kwa sababu tumekuwa tukikutafuta tumekosa, sasa nimekuja kuchunguza hii maombi unaombaga, unaomba vipi ili nipeleke ujumbe. Hata wale mapaka walikuwa wanaliaga ni wenzangu walikuwa wamekuja kuchukua ujumbe. Spiritual spy. We akatoa siri zote. Nikamwambia nenda nyumbani nitakupigia simu uje uendelee na kazi. Sasa mpaka leo anangojea simu ili aje aendelee na kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe umekuwa na adui na umejua huyu ni adui, ni spy. Hata kama umeokoka unaishi mbinguni, unakujaga duniani ndugu. Hata Yesu amesema tumia. Musa alikuwa na ujinga mwingi, akawa anahurumia wana wa Israeli. Hao ndio walimsababisha asiingie Kanaani. Ati Mungu usiwamalize hao watu. Ukiwamaliza mfalme atajua umewatoa ukashindwa nao njiani, ndio maana wamekufa. Na Mungu anamwambia acha niwafute wote nikuinulie watu wengine. Anasema usiwaue. Hao hao ndio walisababisha wasiingie wapi? Kuna watu, kuna masaa usiwe na huruma za kishetani. Huruma ni za Mungu peke yake. Angalia huruma yako ni ya kishetani ama ni ya Mungu. Kuna huruma nyingine ni mlango wa shetani, unataka kukumaliza. Wewe unajua huyu ni adui yako, alafu unamuonea huruma. Tena ndio unazidi kumsongeza karibu. Ati nimelindwa na Bwana. Na Mungu amekufunulia ili ujue. Kuna vile vitu Mungu ulindaga ni vile hujuagi. Lakini vile umejua, tumia hekima. Pigana navyo kihekima. Acha kujifanya tu Mungu amenifunulia huyu ni mbaya, nitakaa naye kihekima. Hey, Mungu amekufunulia mupatane naye, muondokane, tokeni katikati yao, ukatengwe nao. Sasa wewe wataka kujiunganisha na wao, na Mungu amekuonyesha huyu ni mtu mbaya. Ati nina upendo wa Mungu. Kwani kutengana ni upendo wa shetani? Mungu aliyesema tokeni katikati yao, mkatengwe nao, ni shetani huyu? Si ni Mungu kweli? Hebu salimia jirani yako. Mwambie umesikia mausia ya pasta. Wacha kujifanya wewe umeokoka zaidi ya Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe alitengana na watu, alafu wewe ndio unataka kunini? Haleluya. Semeni amina. So spiritual spies wanaitwaga, wako pale kuspy maisha yako. Alafu kuna wengine wanaitwa wicked observer, wicked observer. Hawa wanakuangaliaga wakiwa na intention mbaya, si nzuri, na lengo lao ni downfall ya maisha yako, na ndio maana wanaangaliaga mistake ya maisha yako ili wachukue hiyo mistake kuwa against wewe. Psalms 56 verse number 6. Ndio ile tulisoma. Psalms 56 number 6. 56 6. 56 6. Kutanika hujificha, Uziangalia nyayo zangu, kwa kuwa waniotea ili waniue. Wicked advisor, observer, wicked observer. Walio waovu wanaokutazama katika njia ya uovu, wanakuangalia, wanatafutaga loophole, ni wapi amekosea, tuchukue hayo makosa. Ndio maana ukipelekwa kotini huwa wanatafutaga sababu ya kukushtaki. Hiyo sababu ndio watakushtaki nayo. Kama huna sababu, kesi inaisha. So wicked observer wanaangalia sababu. Hawako kuondoa ile ubaya, wako kuharibu zaidi. They monitor you. Sijui kama unanielewa. Nakupatia haya ndio uanze kuomba. Kesho tutaongea kuhusu kwa nini wanakufuatilia. Why are they monitoring you? Kesho nikuonyeshe kwa nini unakuwa monitored na shetani. Kwa nini unakuwa monitored na wicked advisor? Kwa nini unakuwa monitored na spiritual spies? Kwa nini unakuwa monitored na enemies of your progress? Kwa nini unakuwa monitored na household enemies? Na kwa nini unakuwa monitored na shetani? Kwa sababu kama unakuwa monitored na hizi roho, kumaanisha there is something good in your life. Hawezi kuwa monitored kama huna kitu cha maana. Na kesho tutaongea hii. Alafu Thursday tumalizie how to deal with monitoring spirit. Tuombe. Na kama wewe una monitor mwenzako kwa ubaya, afadhali uanze kurekebika kuanzia leo. Maana Thursday kutakuwa ni catch fire. Sema amina.
Amen.
Umenielewa lakini?
Amen.
Umenielewa lakini? Jamani, these are enemies of your progress. These are enemies of your hawatamani wewe uinuke. They want your downfall. Wewe angalia mtu ana celebrate wakati umefanikiwa, wakati umefeli. Ni wangapi wana celebrate? Wanakwambia tulijua tu alikuwa anajifanya sana kwa hiyo ndoa, mbona imevunjika? Wewe wafikiri hao ni watu wazuri? Alikuwa anajifanya sana katika hiyo huduma, mbona imesambaratika? Alikuwa anajifanya anaomba, maombi yako wapi? Kuna wakati tulikuwa tuna huduma, tulikuwa katika ministry moja, mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Apostle Joyce Juma. So wakati ule mmoja wao wenzangu tu tulikuwa tunahudumu na wao. Sasa siku moja pakatokea makosa, na hayo makosa yalikuwa ni ile, nitakuja kufundisha false accusation, uelewe kudeal na false accusation, maana mambo mingi nimejifunza kwa sababu yale nimepitia. False accusation, yani unakuwa accused kwa uongo. So the moment walipoleta false accusation, I think nilishai kushuhudia. Mimi Mungu akawa amenisaidia, amenipatia kibali kwa Apostle Joyce Juma. Nikawa ndo nahesabu sadaka yote ya kanisa. Kila Jumapili ikitolewa, naanza kuhesabu saa 12 usubuhi mpaka saa 5 mchana ndo namalizia, karibu na saa 6. Na ikifika saa 8 napeleka kwa benki ilikuwa inaitwa Barclays Bank. Niko ndo napeleka. Nikihesabu niko peke yangu nahesabu, alafu nikaongezewa mtu mwingine. So kwa wiki, kwa every week nilikuwa nahesabu almost 600,000. So, ikifika mwisho wa mwezi nahesabu karibu 1 million. Na ni wakati wa 2006. Sisemi habari za leo. 2006, 2005. So wale wakaona wakaanza kuniaccuse ati nakulaga sadaka. So apostle akasema ni step down. Wakapewa wao. Wakawa wanasimama katika madhabahu. Kuna watu walikuwa wanaifanya wanaomba omba omba, kumbe wanakulaga sadaka. Sasa hii wako wapi? Walihesabu only 2 weeks. Hakuna siku nilihesabu sadaka zikafika less than 500,000. Zilikuwa zinafikaga 6, ikienda sana ni 590 hapo kuendelea. Lakini walipoanza kuhesabu zikaja mpaka 450. Zikaja mpaka 350. Wiki ya pili akawasimamisha akasema, hebu kaeni kando, wacha pastor arudi. Nikarudi, zikashoot mpaka 600. Sasa nani alikuwa anakula? Ah, tuseme tu. Si hukumu mtu, mimi sijasema, sijataja mtu, tafadhali. Nani alikuwa anakula?